Ipo au haipo?
Moja mimi. Wewe.
Huna uhakika? Kwa nini ulikuwa usimamii miradi? Mimi nilitegemea kwa sababu vifaa vinanunuliwa na nyinyi, vinapokuja lazima uje ukague.
Ndio.
Na ukija ukagua moja vitu ambavyo unaviangalia kwa baadhi ya vifaa kama nondo, mabati, lazima uangalie hizo certificate.
Ni sahihi.
Nondo utaangalia certificate of quality assurance. Mabati pia utaangalia endorsement ambayo ndio inakuonyesha kwamba hili bati liko limenunuliwa halafu na lina viwango vilivyoelekezwa. Why hujafanya hivyo vitu?
Uko sahihi. Kuna baadhi vipo, kuna baadhi havipo.
Mimi nakuuliza habari ya mabati bwana. Ah, unanielewa unielewi hivyo mzee, una shida gani? Mimi nazungumza habari ya mabati, unaniambia baadhi vipo baadhi maana yake nini sasa?
Nikiri kwamba tulipuuza
Sema.
Kwa mkuchukua.
Ndio maana nasema baadhi hatujachukua, baadhi tumechukua. Ndio.
Nazungumza habari ya mabati mzee, naomba tuelewane ninachokizungumza.
Ndio.
Ukiniambia habari ya baadhi unaona unaletea propaganda, unaletea siasa. Utanichefua, nitaongea lugha ngumu hapa, utaona na kuchefua, matokeo yake utaenda kutangaza huko. Na kuuliza habari ya mabati, endorsement hakuna. Sasa kama endorsement hakuna, utamwosha vipi kiongozi yoyote mwingine atakayekuwa anakuja kwamba haya mabati yamenunuliwa ni ya kiwango au yana ubora ulioelekezwa? Alafu mtaamini vipi kama mabati umenunua halafu au haya mabati umenunua kiboko? Ni kweli maelekezo yalikuja mengine ya kununua mabati kiboko au ununue wapi? Dragon, si ndio? Na sehemu zingine, si ndio? Verification iko wapi?
Cha kwanza ni document za kiwanda. Ndio cha kwanza.
Mimi document ya kiwanda hainihusu. Mimi kinachonihusu hapa ni certificate ya quality assurance. Ambapo kwenye mabati nataka nione endorsement, kwenye nondo nataka nione certificate. Ipo? Kama hakuna ni vumbi tumefanya hapa.
Naomba kwa ruhusa yako nijiridhishe kwenye document alafu nije.
Yaani sasa hivi hujui. Maana yake ni kwamba kusimamia mradi.
Wao hujui kwamba kama endorsement.
Kwa mradi nyinyi mliosusia watu wa afya, mliosusia mganga mkuu, sio mganga mfawidhi ndio asimamia mradi. Hujasimamia mradi. Wewe una uhakika hiyo kitu ipo? Haipo. Maana yake ni nini? Yaani mnanunua mabati kama mnanunua nyanya. Mnafikiri mradi wa familia huu? Acheni mambo yenu ajabu.